Rahmani Rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenifikisha katika jiji lenu hili la Dar es Salaam na katika msikiti wenu huu wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu kuweza kuonana nanyi ndugu zangu Waislamu katika siku hii tukufu ya Aljumaa, kutoa khutba, kuswali nanyi na baada ya swala vile vile kupata fursa chache ya kuweza kukumbushana mambo muhimu ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Nachukua fursa hii adhimu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo mnyenyekevu kabisa, na naombeni ndugu zangu wote tuliohudhuria tuelekeze mioyo yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kijalie kikao hichi kiwe ni kikao cha kheri na kikao cha faida, na kila aliyehudhuria katika kikao hichi Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila sekunde aliyoitumia iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi na kunyanyuliwa daraja. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika dhiki yake. Aliyekuwa mgonjwa, aliyekuwa anauguza, Allah subhanahu wa ta'ala amletee takhfifu katika maradhi yake na maradhi ya mgonjwa wake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mwenye deni Mwenyezi Mungu amlipie deni lake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mwenye matamanio, mwenye dua zake alizomuomba Allah, Mwenyezi Mungu azipokee dua hizo. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ambaye ningependa niifikishe kwa kipindi hichi kifupi ni swali ambalo nimekuwa binafsi nikiulizwa mara nyingi, lakini pamoja na kuulizwa ni swali ambalo mimi mwenyewe nilikuwa nikijiuliza saa nyingine katika nafsi yangu, na bila shaka wengi miongoni mwetu ima tunajiuliza au tumejisahau kujiuliza, lakini ni swali muhimu sana. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunafanya ibada mbalimbali, tunasimamisha swala tano, alhamdulillah, tunafanya dawa, unafunga funga za sunna, unaswali swala za sunna, unakuja mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah, saa nyingine unafunga mwezi wote na amali zote. Lakini wengi wetu hatuhisi ladha ya hizi ibada tunazozifanya, hatuhisi ladha ndani ya nafsi zetu ya ibada hizi ambazo tunazifanya. Saa nyingine tunafanya kimazoea, kwa sababu tu umelelewa kuswali, unakwenda kuswali. Lakini unapokuwa unaswali unahisi ladha gani? Unajisikia nini? Kuna tofauti gani inayojitokeza katika nafsi yako? Unapokuwa umefunga mwezi wa Ramadhani mwezi mzima, unahisi nini? Kuna kitu gani ambacho kimejitokeza katika nafsi yako? Kuna mabadiliko gani unayo? Unahisi vipi imani yako imepanda au imeshuka? Haya maswali ni muhimu sana, ni maswali ya kiakida, lakini ni muhimu sana Muislamu kuyaelewa, kwa sababu kipimo cha kwanza cha kuonyesha kwamba ibada yako ina athari kwako wewe ni ladha ya ibada. Ladha ya ibada, ukahisi ladha ndani ya nafsi yako. Ukisimama kuswali, mambo mengine yote ya dunia yanabaki nje. Unaingiwa na ladha ya ajabu kwamba mimi niko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimesimama nazungumza na Mola wangu, namshtakia, namsifia na namshtakia na matatizo yangu, na naelewa na nisikiliza. Ndugu zangu, hisia hizi wachache miongoni mwetu ndio tunazo, lakini wengine wengi tunafanya kama mazoea.
kitu ambacho kusema kweli kinaweza kikatupunguzia athari ya ibada zetu. Kwa kila mmoja katika nafsi yake aangalie ladha ya ibada anayoipata. Ndugu zangu Waislamu, kama ladha ya ibada huihisi katika nafsi yako, basi elewa kwamba wewe ni mgonjwa. Elewa wewe ni mgonjwa. Unaswali, unafunga, unatoa sadaka, unafanya ibada mbalimbali, lakini huna hisia yoyote katika zile unazozifanya ibada zile, huhisi chochote. Hii ni dalili, ni kiashiria kwamba wewe ni mgonjwa. Na kwa bahati mbaya ugonjwa wako upo ndani ya moyo wako, ni mgonjwa wa moyo. Kwa hiyo lengo letu sisi kujitathmini na kujiangalia. Ndugu yangu Muislamu, sisi wote humu ndani tumeshawahi kuugua, shawahi kuuguza. Hii ni sunna ya maisha. Unapokuwa wewe mgonjwa, una typhoid, una homa, maradhi yoyote, mwili wako unabadilika. Unaweza ukaletewa chakula ambacho kimeandaliwa vizuri sana, lakini wallahi ukatapika, au ukalazimishwa kula kile chakula lakini ukakihisi cha uchungu, au ukahisi hakina ladha kabisa, yani kama vile unajaza tumbo tu. Lakini watu wazima walioko pembeni yako wanatamani kile chakula kwa harufu yake na kilivyotayarishwa na kilivyopikwa, lakini wewe huhisi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu una maradhi, huhisi ladha ya chakula kile. Hali kadhalika unapokuwa huhisi ladha ya ibada unayoifanya, usijione kwamba uko sawa. Elewa kwamba una maradhi. Haiwezekani ukawa uko karibu na Mwenyezi Mungu ukafanya jambo liloamrishwa na Mwenyezi Mungu halafu usihisi kitu chochote, haiwezekani. Bali baadhi ya wanachuoni wamefikia mpaka kunasibisha aina hii na unafiki, kwa sababu wanafiki, ndugu zangu Waislamu, ni Waislamu kama sisi, wametamka shahada. Tofauti yao, itikadi yao haiko katika Uislamu, ni daraja mbaya sana. Yani mnafiki bora ya kafiri kuliko mnafiki. Hii ni katika Uislamu inafahamika hivyo, na Mwenyezi Mungu ameshazungumza kwenye Qur'an, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wako katika moto wa chini kabisa, yani wakitoka wao ndo wanakuja makafiri. Ni daraja mbaya sana. Sasa baadhi ya wanachuoni wachache wamekwenda kuona kwamba hii inaweza ikakupelekea katika nifaq, kwa sababu wanafiki wanaswali msikitini, tuko nao, na katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaswali naye, na mpaka Qur'ani imezungumza wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama wanafiki kuswali wanasimama kiuvivu, kama vile wamelazimishwa, hii swala na ingekuwa haipo bwana, naona kiuvivu. Kwa sababu gani? Hawana itikadi, hawahisi ile ladha. Wakati muumini wa kweli anahisi ladha kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa maradhi haya ndugu zangu ya kutohisi ladha katika ibada zetu na kutotuathiri yanaweza kutupelekea katika unafiki ambaye ni daraja mbaya sana. Muislamu anafunga mwezi mzima wa Ramadhani, mwezi mzima anaswali mpaka tarawehe, lakini subhanallah, baada ya Eid al-Fitr amerudi kule kule alipokuwa, hamna athari yoyote imemgusa katika ibada za mwezi mzima. Kama ni mwanamke wa Kiislamu na hijabu kaweka pembeni kabisa, Ramadhani imeisha. Ladha ya ibada, utamu wa ibada, athari ya ibada inakuwa haipo katika nafsi yake. Huu ni ugonjwa mbaya sana ndugu zangu Waislamu, ambao ni ugonjwa unatugusa sote na unagusa katika nafsi zetu. Katika hadithi ya Abdullah ibn Amru, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal imana Hakika imani zetu, la yakhlaqu fi jawfi ahadikum, huwa inachakaa katika nafsi ya mmoja wenu, kama yakhlaqu thawb, kama unavyochakaza nguo yako unaivaa. Fasalullaha, basi muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yujaddida al-imana fi qulubikum, aifanye upya imani katika nyoyo zenu. Hadithi muhimu sana. Imani inachakaa kama ambavyo wewe ukivaa nguo unachakaza, unatupa, unanunua nguo mpya. Imani ya Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi yako inachakaa. Inachakaa, ndio unapata maradhi ya nafsi, maradhi ya moyo, unakuwa huna uhusiano na Mwenyezi Mungu. Unafanya zile ibada basi tu watu wakuone unatekeleza, lakini ndani ya nafsi yako hakuna chochote, imani imechakaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fasalullaha, basi muombeni Mwenyezi Mungu an yujaddida al-imana fi qulubikum, aifanye upya imani katika nyoyo zenu. Hii ni dua ndugu zangu. Hakikisha katika kila swala unaiswali muombe Mwenyezi Mungu, Allahumma jaddid imani, Allahumma jaddid imani, Allahumma jaddid imani, ya muthabbit alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Ewe ambaye unazigeuza geuza nyoyo, thibitisha nyoyo yangu katika dini yangu, dini yako. Ewe Mwenyezi Mungu, ifanye upya imani yangu. Hii ni kutafuta msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kukufanya uhisi ladha ya ibada. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema thalathun man kunna fihi, sifa tatu. Ukiwa katika sifa moja katika sifa hizo, wajada halawatul iman, atapata ladha ya imani yake, utamu wa imani yake. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwanzo, an yakuna Allaha wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaopendeza zaidi kuliko kitu chochote kingine. Tukitaka tupate ladha ya ibada, awe anayependeza zaidi mbele yetu sisi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na mtu ampende ndugu yake, rafiki yake, Muislamu mwenzake, si kwa sababu ya maslahi mengine, anampenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hana maslahi naye, anampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Amemuona ni mcha Mungu, amemuona ni mkweli, amemuona ni mtu wa kheri, kutokana na tabia hizo akampenda. Mtu akiwa na sifa hii, ladha ya imani ataipata. Wa an yakraha an yauda fil kufri, na mtu achukie kurudishwa katika ukafiri, kurudi katika tabia za ukafiri. Kama yakrahu an yulqa fi nar, kama vile mtu ambavyo anachukia kutupwa katika moto wa Jahannam, basi achukie kurudi katika ukafiri kwa tabia na matendo yake. Hizi ndio sifa tatu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia na ametueleza. Kama tunataka tupate ladha katika ibada zetu na ziwe zina athari katika maisha yetu, basi tujitahidi kadri ya uwezo wetu tuwe na hizo sifa tatu au hata moja katika hizo sifa ambazo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kila kitu katika maisha yako.